Haleluya. Nahisi uwepo wa Mungu hapa kwa shindo. Natafuta mtu ambaye moyo wake uko wazi. Ningehitaji kwamba kawaida kawaida tu,
Don't see it as an habit,
kwa sababu siku zote hazikuwangi sawa.
because all days are not the same.
Leo ni siku mpya
Today is a new day,
tofauti na siku zingine.
different from other days.
Kama Mungu amekujalia kuwa hapa,
If God blessed you to be here,
naamini hautarudi kama ulivyoingia.
I believe you won't return the same.
Narudilia, nasema hivi,
I repeat again.
kama Mungu amekujalia kuwa nawe hapa pamoja na sisi,
If God has blessed you to be here among us,
hautarudi kama ulivyoingia.
you won't remain the same.
Ni kweli umeweza kuja hapa uko mgonjwa,
Truly, you might come here as you are sick.
lakini naamini Mungu wangu,
I believe my God.
naamini Mungu wa Ebenezer,
I believe the God of Ebenezer.
naamini Mungu wa Jeremy,
I believe the God of Jeremiah.
naamini Mungu wa Ezra,
I believe the God of Ezra.
naamini Mungu wa wazee wetu na watumishi wa Mungu wote hapa.
I believe the God of elders and all servants who are around here.
Mungu atakugusa asubuhi ya leo.
God is going to touch you.
Najua unaweza kuja hapa,
I believe you might be coming here.
pengine wewe ni tasa.
Perhaps you are a parent.
Today Mungu atakugusa,
Leo, God is going to touch you.
utapokea neema ya uzazi
You are going to receive the grace of parenthood.
ukiamini pamoja na mimi nisema amina.
If you believe with me in this time, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Later,
Kabla sijaendelea sana, wacha nikaribishe watu fulani katika mkutano.
before I start, let me welcome some guys in the congregation.
Nakaribisha kwanza mkutano wote katika jina la Yesu Kristo.
I welcome everybody in the mighty name of Jesus.
Nakaribisha Grand Frere Theo, Baba Theo, fanya hivi.
I welcome my brother Theo.
Karibu sana katika uwepo hii ya neema ya Mungu asubuhi ya leo,
Welcome in the glory of grace of our Lord Jesus Christ.
sababu nahisi neema ya Mungu ikizunguka
Because I feel the grace of God moving around here to seek somebody
kumtafuta mtu ili kwamba abarikiwe na Bwana.
so that he can be blessed.
Tusome Biblia
Let us read.
kwa heshima ya Bwana, tuwe wima, tusome Biblia.
Let us stand up from our feet and read the Bible.
Tusome Mithali sura 1 na mstari wa 7,
Let us read Proverbs chapter 1 verse 7.
na mwingine atayarishe Kumbukumbu la Torati sura 6 na mstari wa 2 peke yake.
Another person prepare Deuteronomy 6 verse 2.
Sema.
Yes.
Nasema nini?
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Rudilia.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
The fear of the Lord is the beginning of knowledge,
bali upumbavu hudharau hekima na adabu.
but fools
Amina.
despise wisdom and instruction.
Amen. Tunaweza keti.
Amen. May we sit down?
Kwa heshima kubwa tuwe tumekaa. Mwingine asome Kumbukumbu la Torati sura 6 na mstari wa 2 peke yake.
Yeah, another one read Deuteronomy 6 verse 2.
Kumbukumbu la Torati 6:2 inasema hivi: upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwana samani na mwana wa mwanao siku zote na maisha yako, tena siku zako ziongezwe.
Yes.
Amen.
Amen. Tuchapie neno la Bwana makofi.
Can we clap for the word of God?
Nisikie mzuri.
Listen carefully to me.
Somo yetu ya asubuhi ya leo
The theme of this morning
inasema kumcha Bwana.
is entitled Fearing God.
Kumcha Bwana.
Fearing God.
Mwaka hii ni mwaka wa baraka.
This year is the year of blessing.
Tusome kidogo chini.
Yeah.
Narudilia, nasema hivi, mwaka hii ni mwaka wa baraka za Bwana,
I repeat again. This year is the year of God's blessings.
lakini si kwa watu wote,
But it's not for everybody.
kwa wale watu ambao wamekubali kumcha Bwana.
For those who have accepted to fear the Lord.
Hii ndio neno la Bwana
This is the word of God
ambalo Bwana amezungumza na sisi.
that God has brought to us this morning.
Ukweli, miaka ilipita
Truly,
ilikuwa ya kulia
the year last year, it was the year of sorrow
katika maisha ya watu fulani,
in the life of some people.
lakini mwaka hii ni mwaka Mungu ameandaa
But this year is the year that God has prepared
kwa ajili ya kubariki watu wake,
for blessing his people.
lakini sio wote watabarikiwa.
But it's not for everybody who is going to be blessed.
Wale watakubali kutembea na Bwana,
Those who will accept to be walking with God
wale ndio Mungu atabariki mwaka hii.
are those that God is going to bless this year.
Tuko pamoja?
Are we together?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema hivi, cette année atabariki watu wake,
The Lord says, this year is going to bless his people.
lakini wale wanakubali
But those who accept the Lord, to walk according to the law of God, because
tembea sawa na sheria zake, kwa sababu tangia zamani
in the last days,
Mungu hakutembea na watu walikataa kumcha.
God did not walk with those who didn't fear him.
Ukianzia kitabu cha Mwanzo
If you start with the book of Genesis,
utaangalia habari za Adamu na Eva.
you will see the story of Adam and Eve.
Mungu aliwakataa na kuwatupa nje ya bustani ya Edeni
God rejected them out of the garden
kwa sababu walikataa kumtii,
because they refused to obey the Lord.
walikataa kumcha Bwana.
They refused to fear the Lord.
Mungu akawatupa nje ya bustani.
God put them out of the garden.
Ukipanda tena katika kitabu cha Mwanzo,
If you go beyond in the book of Genesis,
Mwanzo sura 6,
Genesis chapter 6,
ukianza soma pale kushuka,
if you start from downward,
watu wa hiyo kizazi
people of that generation,
Mungu aliwaangamiza wote kwa maji
God destroyed all of them by water
kwa sababu walikataa kumtii.
because they did accept to obey him.
Haleluya!
Amen.
Ukienda tena kwenye kitabu
If you pass through those scriptures,
Mwanzo 19
Genesis 16,
utaangalia habari za watu wa Sodoma na Gomora.
you will see the story of people, Sodom and Gomorrah.
Mungu aliangamiza hiyo miji na watu ndani
God destroyed all those cities
sababu walikataa kutii Bwana,
because they refused to obey the Lord.
walikataa kumheshimu Mungu.
They refused to honor the Lord.
Mungu akawaangamiza wote kwa moto
God destroyed them, God burned them
kupitia wa malaika.
through the angels.
Najua watu wengi watatufuata asubuhi ya
The law of God.
Bwana Yesu asifiwe. Najua kanisani kunaingia watu wa aina nyingi.
I know in the church we have different kind of people.
Haleluya.
Amen.
Na wote wanakuja kutafuta baraka za Mungu.
And everybody is coming to seek the blessing of the Lord.
Ni vizuri sana.
That's good.
Maana sote tuko hapa ili kwamba Mungu atubariki.
That we are all here so that God can bless us.
Tuko hapa ili kwamba twende mbinguni.
We are here so that we can go to the kingdom of God.
Lakini hatutaenda mbinguni,
But we are not going to the heaven.
hatutabarikiwa wakati hatumheshimu mwenye baraka.
We are not blessed while we don't respect the one who releases blessings.
Najua miaka iliyopita
I know in the last days,
pengine ulikuwa katika machafuko
perhaps you might be in a wrongdoing, be doing wickedness,
na ukashinda kufikia makuu ya Mungu,
and you did not reach to the glory of the Lord,
kwa sababu anasema kwamba
because the Bible says,
katika Methali sura yake 8 8:17 Biblia inasema kwamba Mungu anapenda wale wanaompenda
in Proverbs 8, God loves those who love him,
na wale wenyewe hawampendi
and those who don't love him,
sijui anawafanyaka nini. Wewe peke
I don't know what God is doing today.
Haleluya.
Amen.
Kuna vingine hautafikia
There are levels that you cannot reach.
hata kama tunaweza kuvitabiri kwa ajili yako,
Even though we can prophesy over your life,
kama umetoroka neno la Mungu.
if you escape the word of God, the Bible says,
Biblia inasema kwamba Mungu anatembea nyuma ya neno lake
God walked behind his word
ili kwamba alitimize.
so that he can fulfill.
Kama hauko katika neno la Mungu,
If you are not in the word of God,
kama hausi sheria za Mungu,
if you are not in the intimacy of God,
mimi mtumishi mdogo nakuambia
I, as the servant of the Lord,
hautaona baraka za Mungu.
you will not see the blessings of God.
Mungu hatatembea na wewe.
God will not bless you.
Mungu hatafanya makubwa pamoja na wewe.
God will not glorify you.
Mungu hatakubariki.
God is not going to bless you.
Mungu hatabariki kizazi chako.
God is not going to bless your generation.
Maana Daudi anasema,
David says,
nalikuwa kijana
I was a young guy,
na sasa mimi ni mzee,
and now I am an old one.
sijaona mzao
I have never seen any generation
ya mwenye haki ikiachwa.
of the righteous.
Inamaanisha kwamba nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee,
It means that I was a young one, and now I am an old man.
sijaona kizazi cha muasi
I have never seen the generation of wicked to prosper.
kikiendelea. Hauwezi kuendelea kama usiki Mungu.
You cannot prosper if you are not on God's target.
Kama usiki Mungu, hakuna mahali unaweza kwenda, na mahali utakwenda
If you are not on God's target, there is nowhere you can go. And where you will be going, you will face limitations.
utakuwa na mipaka, utakuwa na vizuizi,
You will face bondages.
utakuwa na kushindwa,
You will face rejection.
kwa sababu hakuna mwenye atasimama pamoja na wewe.
Because there is no one who is going to stand with you.
Biblia inasema kwamba watatupiga vita nao watashindwa,
The Bible says they will fight with us and they will not succeed.
kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi.
Because God is with us.
Na kama Mungu hayuko pamoja na wewe,
If God is not with us, give me an answer.
nipe jibu, hautafaulu.
You will not succeed.
Maana vita viko vyetu,
The battle is not ours, but the battle is His.
bali vita ni vya Mungu. Mungu ndiye Haiko pamoja nawe.
Because God is not with you,
Hakuna hatua utafanya
there is no step,
ufanikiwe,
there is no step that you can do for prosperity.
kwa sababu Mungu hayuko. Chanzo
The source of knowledge,
cha ujuzi, chanzo cha baraka, chanzo cha safari, chanzo ya utukufu ni kumcha Bwana.
the source of blessing, the source of journey, the source of glory is by fearing the Lord.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unipe amena ya mzuri.
I want you to give me a good amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Yesu asifiwe sababu Yesu ni mkubwa kuliko wote.
I'm saying the Lord may be honored because the Lord is greater than all.
Ni tofauti na Muhammad,
It's different from Muhammad.
ni tofauti na Kimbangu,
It's different from Kimbangu.
ni tofauti na manabii wa kale na wa sasa.
It's different from the ancient prophets as the new prophets.
Angalia Musa,
Just want to look Moses.
ili Musa avuke bahari ya Shamu
So that Moses could cross over the Red Sea with the Israelites,
na wana wa Israeli walihitaji msaada wa fimbo.
they needed the help of a rod.
Ili Joshua avukishe wana wa Israeli Yordani, alihitaji sanduku la agano.
If Joshua could pass over Jordan River, he needs the Ark of Covenant.
Ili Eliya mpasule Yordani, alihitaji koti.
If Elisha could cross over the Jordan River, he wanted a suit.
Lakini Yesu ili akutana wanafunzi ng'ambo,
But Jesus, when he wanted to meet his disciples over,
hakuhitaji msaada yoyote, alitembea juu ya maji.
he didn't want any help, but he walked on water.
Wanafunzi wakamwona, wakasema hakika huyu ni Bwana.
And the disciples saw him and they see this is really the Son of God.
Naongea na maisha ya mtu mmoja asubuhi ya leo, ili Mungu akubariki,
I'm talking to life of somebody here. So God might bless you.
alombe msaada ya mtu, alombe mashauri ya mtu, aombe akili za mtu zitumike, lakini ataifanya sababu yeye ni Mungu.
He doesn't need any help. He doesn't need any advice. He doesn't need any intelligence. Amen.
Eske ni ensemble? Turudie, nasema hivi,
I'm saying this.
chanzo cha maarifa
The source of knowledge is by fearing of the Lord.
ni kumcha Bwana. Na ukikuwa na maarifa,
If you have knowledge,
hakuna mahali utakwama katika maisha ya mwili na roho,
nowhere you can be bound in this life.
kwa sababu kila njia utaingia ndani
Because when you are entering in every path, you will be prosperous.
utafaulu. Ukiingia mkazi,
If you are walking,
Mungu atakupa akili mpya ya kutengeneza kazi.
God will give you new mind to execute your life.
Ukitaka ujuzi fulani, ukitaka kuingia katika ujuzi fulani,
If you want to be entering in a certain knowledge,
Mungu atarahisisha akili zako kujua haraka.
God will level everything.
Est-ce qu'on est ensemble? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna njia
There is no way
utaenda ndani
you will be entering,
ukose utukufu wa Mungu,
you didn't receive the glory of God.
ukose kuona Mungu ndani,
You didn't receive God in it.
kama wewe ni mcha Mungu.
If you are a really righteous king of the Lord.
Sasa hapo ndio kwa mazito.
Now, this is where there is my message.
Kumcha Mungu
Fearing the Lord,
inaanzia kunywele yako mpaka kukiatu chako.
it starts from your hair to your toe.
Kanisa, nipate vizuri, maana hapa kuko changamoto kubwa.
Church of God, listen because there is a real challenge here.
Kumcha Mungu ni kuanzia kunywele zako kushuka kumkucha yako ya mwisho, kwa sababu Biblia inasema kwamba ndimi zetu
Fearing the Lord, it starts from your hair up to your toe. Because the Bible says our tongues
ni hekalu za Mungu.
is the temple Your phone,
lazima itangaze ucha Mungu.
even your phone shall announce the glory of God.
Maana kuna zingine simu ukifungua
Because there are other phones, when you are opening it,
unakuta maovu ndio inajanda.
you find it is full of wickedness.
Na Mungu akikuangalia,
And if God is observing you,
hata kama hujafanya dhambi fulani,
even though you have not yet done wickedness,
Mungu anaona akili zako zinafikiria maovu.
God has already seen that your thought is thinking about iniquity.
Na Mungu anachukia watu wanafikiria maovu.
And God hates those people who are thinking about wickedness.
Simu zetu lazima pia ziokoke.
Yeah, our phones shall be glorified, the glory of God.
Naona simu zingine ziko amo code kila kitu.
Yeah, I see other phones, they have pattern security.
Ku message ya kawaida kuko code.
In every house, there is a code.
Ku WhatsApp kuko code.
WhatsApp, there is a code.
Facebook kuko code.
Facebook, there is a code.
M-Pesa kuko code.
M-Pesa, there is a code.
Tunashikia simu kama hizo.
We hate those kind of phones.
Tujaribu kuchange akili zetu.
Let us try to change our mind.
Kila kitu chetu
Our belongings,
tutake kimche Mungu.
let them glorify the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hata mavazi unavaa,
Even though our clothes
écoute bien, mwaka wa 2022 ni mwaka ya baraka za Mungu,
shall glorify the Lord. This year is the year of God's blessing.
lakini watu lazima wabadilike.
But people shall change.
Tujifunze kumcha Mungu.
Let us learn to fear the Lord.
Naongea na Roho Mtakatifu ndani yangu.
I'm talking with the Holy Ghost inside of me.
Mwaka hii ni mwaka wa baraka za Mungu.
This year is the year of blessing.
Nasikia kuna mtu kwa anisikiliza hapa.
There somebody is listening to me.
Mungu atabariki watu.
But Mungu atabariki watu.
Lazima watu wabadilike mwaka hii.
People must change this year.
Hata kwa mavazi yako nasema,
Even when you are clothing,
heshimu Mungu.
honor the Lord.
Maana kuna watu wanaanza ingia kanisani
There are people who are now entering the church.
hawavai mavazi,
They don't wear at all.
ila wanavaa makasusi.
They just wear underwear.
Mavazi yetu lazima iheshimu pia Mungu.
Our clothes shall honor the Lord.
Sikuhubiri tu wewe mwenyewe hapa,
I'm not only preaching you,
lakini nahubiri milioni ya watu wako na kufuata online saa hizi.
but I'm preaching to millions who are now streaming on us.
Kama yenyewe naanguka ikupate, uache ende mwingine mtu.
If this one is not touching you, so that can touch somebody else.
Kama sio yako iache ipate mwingine mtu kwenye ile ili kwamba mwaka hii Mungu ambariki.
Amen.
Kama uko mhubiri, sisi ni wadaktari, tunaleta dozi kulingana na magonjwa ya watu.
If you are a doctor, we are doctors.
Roho Mtakatifu anatupatia dozi kulingana na magonjwa.
We are bringing those according to the diseases.
Lazima umche Mungu hata kwa kuvaa.
You must fear the Lord by wearing your clothes.
Ukiingia mkanisa, hakikisha kwamba nakuja mbele za Mungu.
When you are entering in the church, make sure you are coming here to worship the Lord.
Wamama, wa dada,
Mama and the sisters,
mili yenu inakuwa ya aibu kuliko sisi wanaume.
your body is so small, it is more shameful than us.
Ukienda kwa fundi wa nguo,
When you are going to your tailor,
mwambie akutengenezee nguo ya kutangaza utukufu wa Mungu.
tell him or her to measure your clothes for the glory of our Jesus.
Amen.
Amen.
Na Mungu atakuwa ametukuka kupitia
And the Lord will be glorified through you.
kinywa chako.
Your mouth
Lazima kimche Bwana.
must fear the Lord.
Wewe kinywa chako tu ni cha laana tu.
Every time your mouth is a tongue of curses.
Ukiongea ni kulaani watu.
When you are talking, you just curse people.
Ukiongea ni kutusi watu.
When you are talking, you just insult people.
Ukiongea unaongea tu vitu vya haya,
When you are talking, you are just shameful things.
mambo ya aibu, mambo ya kuteta.
Gossiping.
Mambo mabaya,
Bad things.
hautaona baraka za Mungu mwaka huu.
You will not see the glory of God this year.
Uambie Roho Mtakatifu akubadilishe,
Just tell the Holy Ghost to change you.
akupe usemi mpya.
He can give you a new saying.
Maana kuna watu wanataka wafanye mema,
Yeah, there are those who want to be doing good things,
lakini shetani anaingiza mabaya ndani yao.
but Satan is just bringing bad things over them.
Njoo ile Paulo alisema,
Yeah, this is what Paul says.
nikitaka kutenda mema,
If you want to do good things, yeah, bad things are just coming near to me.
mabaya inanitokea. Wakati alizidi kumwomba Bwana,
When he continues to pray to the Lord,
Bwana akabadilisha usemi wake.
God changed the state of Paul.
Bwana akabadilisha maisha yake.
God changed the life of Paul.
Bwana akabadilisha njia zake.
God changed the ways of Paul.
Na mwisho akasema,
At the end he says, it's not me who is living, but Christ is living on me.
sio mimi naishi tena, bali Kristo ndiye anaishi ndani yangu. 2022 tunataka mtu atasema, haiko mimi ndiye naishi, bali Kristo ndani yangu ndiye anaishi.
2022. I want somebody to say, it's not God is living in me, but Christ is living.
Aseme hivi,
Just say this.
sio watoto wangu ndio wanaishi tena,
It's not my children who are living.
bali Kristo ndio anaanza kuishi
Christ is living in them.
katika familia yangu.
Christ is living into my family.
Maana kuna familia zinajaa vituko.
Because there are families which have many problems.
Haleluya!
Amen.
Lakini Bwana akiingia katika ile familia,
But when God abides in that family,
Bwana anaipa mwelekeo mpya.
God gives new instructions.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka hii tafuta kumcha Bwana.
This year, seek to fear the Lord.
Kimbia dhambi,
Run away from the sin.
kimbia mabaya.
Run away from bad things.
Hakuna mtu alifaulu katika machafuko.
Nobody succeeded into wickedness.
Hakuna miradi utapanga
No miracles you will get
ifaulu kama wewe ni hauko mcha Bwana.
if you are not the really righteous of the Lord.
Kimbia mabaya,
Run away from wickedness.
maana Mungu iko na mpango pamoja na wewe.
For the Lord has a good plan for you.
Mungu iko na mambo pamoja na wewe.
The Lord has a good plan for you.
Haleluya.
Amen.
Fasi ya pili kwenye tunasoma,
The second passage that we read, the Bible says, if you fear the Lord,
Biblia inasema kwamba ukimcha Bwana hata siku zako za kuishi hapa kudunia
even your days
zinaongezeka.
shall be prolonged.
Dhambi inaua watu wengi.
The sin kills many people.
Wakati kufa yako ilikuwa haijafika,
When your day did not arrive,
unakufa mapema
you die earlier
kwa sababu ya kosa kumcha Bwana.
because of not fearing the Lord.
Kumbuka Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni kukufa.
Remember, the Bible says, the wage of sin is death.
Hakuna uzima katika maovu.
There is no life in wickedness.
Ukifanya dhambi,
If you are sinning,
unafunua mfuniko wa serikali,
you are opening the lid of the coffin.
unajizika mwenyewe.
You are just graving yourself.
Yaani wewe peke unajizika, unafanya kitu cha kupeleka mbio mbio kuzimu.
You are just digging a grave yourself.
Mungu ametuambia hivi,
The Lord says unto us,
tuambie watu mwaka hii
we shall tell people this.
ni mwaka ya baraka,
It's the era of blessings.
lakini wale watu watakubali kutembea na Mungu,
But those who will be accepted to walk with the Lord are those that the Lord will bless,
wale ndio Mungu atabariki, wale ndio Mungu atainua,
are those that the Lord will rise them up,
wale ndio Mungu atatembea pamoja na wao.
are those that the Lord will be walking with them.
Watamwita Bwana na Bwana anasikia, na Bwana anakuja
They will call, and the God shall hear, and the God shall come to do wonders with them.
kufanya kazi pamoja na wao. Yeremia anasema kwamba niiteni, niiteni,
Jeremiah says,
Mwaka hii
God will do greater things
ambayo wewe haukuwa unajua,
that you have never known, that you have never thought,
ambayo ulikuwa hufikirii, ambayo ulikuwa unadhania kwamba inaweza fanyika.
that you have never imagined that shall be happening.
Lakini kitu kikubwa,
But great things,
hakikisha wewe unamrudilia Mungu.
make sure you return to the Lord.
Kama ni kapombe ndio kanatuma Mungu anakuona mwenye dhambi,
If it's because of a beer that God sees things unto you, this year abandon those beer.
mwaka hii iache. Wababa, kama ni mpango wa kando
Baba, if you are just cheating on your wife,
ndio inatuma Mungu anakuona huko mwenye dhambi,
it's making God see you as a sinner.
hakikisha umeacha.
Make sure that you abandon.
Wababa, kama ni simu yako ndio uko na simu yako bongo, Mungu anakuona mwenye uongo, acha.
If it's through your phone that you are lying, make sure that you abandon those lies.
Kwa sababu mwaka hii
Because this year
ni mwaka ya mabadiliko,
is the year of changes.
ni mwaka wa neema ya Mungu.
Is the year of grace.
Ule mwenye atakuwa tayari
Whoever is ready will see the hand of God.
ataona mkono wa Mungu. Naongea kama mhubiri,
I'm talking as a preacher,
lakini niko natabiri mambo kutoka katika mbingu za Mungu.
but I'm prophesying things coming from heaven.
Usikamate kawaida,
Don't see this as an habit.
kwa sababu Bwana anasema mwaka hii will bless some people.
Because the Lord says, this year, atabariki watu wamoja.
Kama Mungu aishivyo,
As the Lord says,
ni mwaka wa baraka za Mungu.
is the year of blessings.
Rudia kwa mstari.
Return to the right path.
Wacha mambo ya kwenda kushoto ama kuume,
Abandon to go to the right or left,
lakini mrudilie Mungu.
but return to the Lord.
Mungu atakufungulia njia zilifungwa katika miaka ya nyuma.
God will unlock paths that were closed long time ago.
Mungu atakusogeza katika baraka ulikosa mwaka wa 2001.
God will draw you to the blessing that you didn't get in the last year.
Hata wale wa masafari ambao zimekawia,
Even though those who have been waiting for traveling long time ago,
ni mwaka wa neema ya Bwana.
is the year of grace of God.
Naongea kama Bwana aishivyo ndani yangu.
I'm talking if the Lord is,
Utashuhudia mwaka hii.
you will testify this year.
Kaa tu pamoja na Mungu
Just abide to the Lord,
na Mungu atakubariki.
and the Lord will bless you.
Amen.
Amen.
Tunataka kuomba Mungu
We want to pray the Lord,
na utaambia Mungu,
and you are going to say to the Lord,
Bwana nipe moyo safi, moyo mpya
God, give me a pure heart,
wa kukupenda,
the art of loving you,
wa kutembea pamoja na wewe.
the art of walking with you.
Ni kweli mwaka ilipita
Truly last year,
ilikuwa mwaka ya machungu kwa maisha,
it was the year of many sorrows.
lakini mwaka hii
It be my year of blessing.
na mimi nikuja hapa nishuhudie Mungu
And I am here to testify the Lord in this Ebenezer's altar.
kwa hii madhabahu ya Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua hapa wengi ni wakimbizi, na nikiongea hivyo wanasema vitaanza aje?
I know many of us here are refugees, and when I'm talking this, they just wonder, how shall it start?
Toka mwazile akili za kufikiria vile.
Remove those kind of thoughts.
Mungu haiko kama ana wanadamu.
God is not like man.
Mungu iko juu ya sheria zote.
God is above the law.
Mungu anafanyaka zaidi na zaidi ya mwanadamu.
God is doing greater than humankind.
Biblia inasema katika Luka sura 1 37
The Bible says in Luke chapter 1, 7, 7, 37,
kwamba hakuna jambo Mungu hawezi.
there is nothing that the Lord can't do.
Amini pamoja na mimi,
Believe with me, and you will testify the hand of the Lord.
utashuhudia mkono wa Bwana. Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu Ungekaa kwa salama Bwana kama. Haleluya. Nitakuwa wapi kama si mimi? Oh Bwana, kama ningejua. Haleluya. Karibu kwa maombi mahali ulipo, waambie Bwana, mwaka hii Bwana uwe pamoja na mimi.
Prayer and says this to the Lord.
Hakikisha kwamba unaomba, ambia Bwana, mwaka hii ni mwaka yangu, unipe
Make sure that you are praying. This year is my year. May you give
moyo mpya
me a new year to be walking with you.
wa kutembea pamoja na wewe. Karibu kwa maombi.
Welcome to the prayer. Just pray, just pray.
Sijasikia mtu akiomba hapa.
I'm not listening to someone who is praying.
Sois connecté dans la présence de Dieu, parce que Dieu est présent en ce lieu. Il t'écoute lorsque tu lui parles. Parle-lui.
God hears when you are praying.
Baba, mwaka hii niumbie moyo mpya,
God built a pure heart inside of me.
niumbie akili mpya,
God built a new intelligence upon me
ili nipate kukupendeza,
so that I can please you, so that I can be walking with you, so that I can be living with you, so that I can please your heart, so that I can please your so that I have your mouth.
nipate kutembea pamoja na wewe, nipate kuishi pamoja na wewe, nipendeze moyo wako, nipendeze njia zako, niishi neno lako kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu alikamilisha maombi ya kuombea wana wa Mungu.
Ya tunataka kuombea wana wa Mungu,
Yanga mashike.
na maombi ama mahubiri yamekuwa wazi zaidi.
Shike.
Kama unajipata haya maneno ambayo mtumishi wa Mungu kaongea mahali hapa ya kwamba inakugusa na unaona is the real message ya